Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles and this is Rick Media. Tunashukuru sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufollow kupitia page zetu za Instagram pale, Facebook na Twitter kama Rick Media TZ, lakini pia kwa wewe ambaye umesubscribe na kwa wale ambao wana subscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media, mnakuwa mmetisha ile kinoma noma. So this is E-Trending, stories zote kali ambazo zinakuwa zina trend na kuletea hapa. So leo kupitia E-Trending nataka nikupe story kuhusiana na wamama ambao wana watoto ambao ni mastaa, lakini pia kutokana na ustaa wa watoto wao kumepelekea na wao kuwa mastaa, kuwa watu ambao wanaongelewa sana, kuwa celebrities, lakini pia vile ya kuonekana katika jamii. So mtu wa kwanza ambaye nitaenda kumzungumzia, mama wa kwanza ambaye ana mtoto star, lakini kupitia ustaa wa mtoto wake na yeye amekuwa star, basi ni Mama Dangote. Huyu ni mama wa Diamond Platnumz, lakini pia ana mtoto mwingine ambaye ni Esma. So ana watoto wawili, lakini mtoto ambaye amemfanya Mama Dangote kuwa star na kuzungumziwa pia ni Diamond. Kwa hiyo tumekuwa tukimsikia Mama Dangote kupitia sehemu tofauti tofauti kutokana na matukio ambayo anakuwa anayafanya, lakini pia vile vile kutokana na mtoto wake Diamond, matukio ambayo anakuwa anayafanya ambayo pia mara nyingine zinakuwa matukio hayo yanakuwa yanamshirikisha mama yake. So kutokana na umaarufu wa mtoto wake kumefanya na Mama Dangote aweze kuwa maarufu pia. So kupitia umaarufu wa mtoto wake naye ameweza kujiingizia pesa kutokana na umaarufu wa mwanae. Tulikuwa tukiona, tumemuona kwenye matangazo pia ya makampuni tofauti tofauti. Hiyo yote ni kwa sababu ya mtoto wake kuwa maarufu, kufanya kazi ya muziki, lakini pia kuwa mfanya biashara ambaye anafanya biashara, ni mtu ambaye anamiliki TV station, radio station, record label, lakini pia vile vile studio. So Diamond ameweza kumfanya mama yake kuwa na mafanikio pia kutokana na kazi ambayo yeye anakuwa anaifanya. So Mama Dangote ni mtu ambaye anafahamika sana. Ukiingia tu Instagram, ukisearch Mama Dangote pale unamwona ni mtu ambaye ana followers wengi, lakini pia vile vile Instagram yake imekuwa verified. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatambulika na anafahamika pia kupitia mitandao ya kijamii. So kupitia mwanae naye pia ameweza kuwa mtu maarufu hapa nchini Tanzania. Lakini mtu wa pili ambaye naweza kumzungumzia ni Mama Wema. Mama Wema tumekuwa tukimsikia sana tena kipindi cha zamani kwenye magazeti. Mama Wema alikuwa akiandikwa sana kutokana na mwanae Wema. Kipindi kile Wema alikuwa hashikiki, yani ukisoma magazeti wakati ule Instagram bado bado sana, ilikuwa Wema kwenye magazeti yani humkosi. Kwa hiyo mamake alikuwa ni mtu ambaye yuko nyuma yake kwa ajili ya kumsaidia, lakini pia kumuongoza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kutokana na umaarufu wa mwanae Wema kulifanya pia Mama Wema naye aweze kuwa maarufu. Kwa hiyo ni mama ambaye anafahamika, of course. Wanaweza watu wasimfahamu kwa jina lake, lakini pia wanaweza kuwa wanamfahamu kwa sura yake, kwa sababu sura yake imekuwa ikionyeshwa mara nyingi sana kwenye magazeti, amekuwa akitokea kwenye front pages mara nyingi sana. Hiyo yote ni kutokana na mambo ambayo Wema amekuwa akiyafanya na yeye kuwa mstari wa mbele katika kumrekebisha binti yake. So Mama Wema anakuwa ni mama star wa pili kupitia hapa Tanzania kutokana na mtoto wake kuwa maarufu. Wema alikuwa ni Miss Tanzania mwaka 2006 na ni muigizaji pia ambaye anafanya poa sana kwenye upande wa filamu, lakini hatujamsikia muda mrefu sana kwenye upande wa filamu, lakini ni maarufu toka 2006 mpaka leo hii. Wema ameendelea kuwa maarufu, ni mtu ambaye hajachuja, umaarufu wake haujachuja mpaka leo hii. So kupitia Wema ameweza kumfanya mama yake naye kuwa star, japo hayupo Instagram, lakini habari zake tunakuwa tunazipata. Ni mtu ambaye yuko nyuma ya mwanae, amekuwa akimsupport mwanae kwenye matatizo, kwenye furaha. Kwa hiyo ni mama mzuri na pia ameingia kwenye list ya wamama ambao ni mastaa nchini Tanzania kutokana na watoto wao kuwa star. Mama watatu ambaye naye amekuwa star, watu wanamzungumzia sana, ni Mama Mobeto. Huyu ni mama yake na Hamisa Mobeto, naye amekuwa anazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni kutokana na mtoto wake. Unajua sisi watoto bwana ndio tunawafanya wazazi wetu waweze kuingizwa katika vitu ambavyo sisi tunakuwa tunavifanya, iwe ni vitu vizuri ama ni vibaya. Kwa hiyo ukiangalia list ya mastaa wengi, asilimia labda naweza nikasema 90 ya mastaa wameweza kuwaingiza mama zao katika matatizo yao. Wengi wao katika matatizo, sio katika vitu vizuri ambavyo wanakuwa wanavifanya. So Mama Mobeto pia ni mmoja kati ya mama ambao ni mastaa ambao wanazungumziwa sana nchini Tanzania. Hii ni kutokana na binti yake Hamisa ambaye amezaa na Diamond, mtoto wa pili kwa Hamisa, kwa sababu Hamisa ana mtoto wa kwanza ambaye alizaa na Majizo. So Dylan ambaye ni mtoto wa pili kwa Hamisa, hicho kitu kiliweza kumfanya Mama Mobeto aweze kujulikana sana, kwa sababu wakati yuko na Majizo stories zilikuwa nyingi sana kwa Hamisa, japo alikuwa ni mtu ambaye anajulikana na vitu kama hivyo, na mama yake alikuwa pia, yes, watu wanamuongelea. Lakini baada ya kuwa na mahusiano na Diamond, basi Mama Mobeto naye akawa ni mtu ambaye anaingizwa kwenye vitu ambavyo Hamisa anakuwa anavifanya, vitu kama hivyo. So amekuwa pia anazungumziwa na amekuwa mama star pia kutokana na mambo ambayo anakuwa anajishughulisha nayo binti yake. So Mama Mobeto naye anaingia kwenye list ya wamama ambao wana watoto mastaa, lakini pia na wenyewe wamekuwa mastaa kutokana na watoto wao. Mama mwingine ambaye anafuatia ni Natasha, ama huyu ni Mama Mona Lisa. Mona Lisa ni msanii mkongwe sana kwenye upande wa filamu, lakini tukiachana na Natasha kuwa star kwa sababu ya mwanae, lakini Natasha pia yeye ni star kwa upande wake, kwa sababu naye alikuwa ni mwigizaji wa kitambo sana, ni mkongwe huyu mama. Kwa hiyo ukiachana na kwamba mwanae ni star, basi na yeye alitengeneza ustaa wake binafsi. Kwa hiyo yeye hakutegemea ustaa wa binti yake, lakini japo binti yake naye amemfanya yeye kuweza kufahamika na kujulikana zaidi na zaidi. Kwa hiyo Natasha naye anaingia katika list ya wamama ambao wana watoto mastaa, lakini pia nao wamekuwa ni mastaa. Tumekuwa hatuwasikii sana Mona Lisa na mama yake, japo wao wana mchango mkubwa sana kwenye tasnia ya filamu nchini Tanzania. Kama tunavyofahamu, Mona Lisa ni mwigizaji mzuri sana na ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kipindi cha nyuma, lakini pia sasa hivi pia anafanya poa sana. So Natasha naye anaingia katika list ya wamama ambao wana watoto mastaa, lakini pia na wao ni mastaa. Mama mwingine ni Mama Lulu. Mama Lulu naye amekuwa akizungumziwa sana na watu tofauti tofauti kupitia mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya mtoto wake. Unajua Lulu kipindi kile alivyokuwa bado binti binti mdogo mdogo, alikuwa ni mtu ambaye ana mambo mengi sana. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anawekwa kwenye magazeti sana, lakini mama yake ndio ni mtu ambaye anamfariji, ni mtu ambaye anamsaidia mpaka kipindi ambacho alipelekwa gerezani na vitu kama hivyo. Mama yake alikuwa ni mtu ambaye yuko nyuma yake, ni mtu ambaye anamsupport na vitu kama hivyo. So kupitia mwanae Mama Lulu naye akaanza kujulikana, watu wakawa wanamfahamu kwamba okay, huyu ndo Mama Lulu, kwa sababu amekuwa akionekana kwenye magazeti, lakini pia vile vile Instagram huko kwenye mitandao, watu wamekuwa kimpost na vitu kama hivyo. So kutokana na mwanae na yeye amekuwa maarufu. Sasa hivi Lulu ni mchumba wa Majizo, yes, kama tunavyofahamu, lakini pia ni mwigizaji Lulu, japo kwa kipindi cha karibuni hatujasikia wala hatujaona movie yake wala chochote kuhusiana na yeye toka ametoka gerezani. So Mama Lulu pia anaingia kwenye list, na mama mwingine ni Mama Kanumba. Yes, Mungu ailaze roho ya marehemu Kanumba mahala pema peponi. Mama Kanumba aliingia kwenye ulimwengu wa ustaa baada ya mwanae kufariki. Unajua baada ya mwanae kufariki maneno yalikuwa mengi kulingana na ile kesi ambayo ilikuwa inaendelea. So Mama Kanumba alikuwa ni mtu wa kuongea sana. Kwa hiyo alikuwa anaonekana sana kwenye medias, amekuwa akiandikwa sana kwenye magazeti. So kutokana na mwanae basi ikafanya Mama Kanumba naye aweze kujulikana na kufahamika kwa watu. Lakini sasa hivi amekuwa kimya, hajazungumza tena, watu hatumuoni, sijui yuko wapi, lakini naye alikuwa ni mama ambaye ni star, watu wanamfahamu, watu wanamfuatilia kutokana na matukio ambayo amekuwa akiyafanya toka mwanae aweze kufariki. So naye anaingia kwenye list hiyo hapo. Na mama wa mwisho ni Mama Alikiba. Huyu ni mama ambaye hana mambo mengi, lakini ni mtu ambaye amekuwa supportive sana kwa watoto wake, kwa Alikiba, kwa Abdu, lakini pia kwa watoto wake wengine amekuwa ni supportive sana. Ni mtu ambaye ni mama fulani hivi ambaye yani yeye mambo ya mitandao design kama imempita hivi, hayupo hata Instagram huko na vitu kama hivyo. Lakini kwa wengine wote, labda Mama Dangote yuko Instagram, Mama Mobeto yuko Instagram, Mama Wema pia hayuko Instagram. So anaungana na Mama Alikiba, lakini pia anaungana na Mama Kanumba, na Mama Lulu. Kuna kipindi walisema kwamba amefungua account Instagram, lakini kwa sasa hivi hatuioni. So wanaungana na hao wamama Ambao hawako sana kwenye mitandao, lakini ni watu ambao wanafahamika, wanajulikana kwa sababu ya watoto wao kuwa maarufu. So Mama Alikiba naye amekuwa ni mama maarufu kwa sababu ya watoto wake. Lakini hivi karibuni kulikuwa na story kwamba yeye ndo amesababisha watoto wake kutengana na wake zao. Kulikuwa na story hizo, lakini Alikiba yeye mwenyewe aliweza kucorrect hizo story na kusema kwamba mama yake hahusiki, lakini mama yake ndo amekuwa mtu wa kwanza kuwaomba na kuwataka wao waweze kukaa na familia zao vizuri na vitu kama hivyo. So hiyo ndo list ya wamama ambao ni mastaa na ustaa wao umetokana na watoto wao kuwa mastaa. Nimekutajia Mama Mobeto, Mama Dangote, Mama Wema, Mama Lulu, Mama Kanumba, Mama Alikiba, lakini pia Natasha, Mama Mona Lisa. Wewe unaweza kaniongezea hapo list ya wamama ambao unawafahamu, wana watoto mastaa lakini pia na wenyewe ni mastaa kupitia comment box hapo chini niandikie ni star gani ambaye mama yake pia ni star, alafu tuone inakuwa vipi. Endelea kukaa nasi kupitia Instagram, Facebook na Twitter, pale ni Rick Media TZ, lakini pia vile vile YouTube ni Rick Media. Hii ni E-Trending kwa mastori mob. Kaa nasi karibu ili tuweze kukuhabarisha. Mimi naitwa Jackie Charles.